Kwenye upande wa wanawake, mtu yoyote ukimuuliza jina la kwanza anaweza kataja ni Snura. Kwa hiyo sasa naachaje mimi ambaye niko mbele kwenye ule mziki alafu nisijitokeze? Itakuwa kama nimedharau hizi tuzo. Kwa hiyo lazima mimi nijitokeze, na nilikuwa na imani kwamba nastahili kuipata, lakini pia sikutaka kujihakikishia moja kwa moja kwa sababu Mwenyezi Mungu ndo anapanga.
Sawa, throwback kidogo, mliwahi kuingia kwenye sekeseke la nani kaipeleka Singeli kimataifa, watu wakakuletea ligi sana na kila kitu.
Pia
Leo tunashuhudia tuzo hii, neno moja kwa
kiukweli unajua muda mwingine watu huwa wanajisahau, lakini wanaokumbuka wanakumbuka. Alafu uzuri vitu vinaishi, kwa sababu kuzungumzia mziki wa Singeli, sijui nani ameanza kuutoa nje, kila mmoja anafahamu kama wimbo wa Chura ndio ulikuwa wimbo wa kwanza wa Singeli kutoka nje. Watu wakasahau pia SNOOPDOGG pia akapost mpaka wimbo wangu wazungusha. Yaani ni vitu ambavyo mimi nilivianzaga muda mrefu. Namshukuru Mwenyezi Mungu pia kwa hilo, kuwa ndo mwanamuziki wa kwanza wa Singeli kutoa wimbo, nini, kutoa muziki wa Singeli nje ya Tanzania. Na leo hii nashukuru pia kupata hii tuzo sana. Yaani nashukuru sana sana sana. Majaji wamefanya kazi nzuri. Hakuna Mtanzania ambaye hajui kama Snura ni mwanamuziki wa kike wa Singeli pekee ambaye sitaki niongee sana. Nahisi naweza nikaharibu.
Malizia, malizia.
Hapana. Basi.
Sawa, Snura, mara nyingi tunakuonaga unasuasua kwenye kuachia nyimbo. Hii tuzo ya leo inakupa chachu gani kuendeleza kufanya vizuri kwenye muziki wako?
Baba, kwanza video ya Gaidi iko njiani. Baada ya hapo zipo nyingi zinakuja, kuna vitu vingi ambavyo nimejifunza pia. Nafikiri muziki wangu utabadilika kidogo. Yaani nafikiri hii tuzo sijapewa kama pambo. Hii tuzo mimi kwangu ni alama. Alama kwanza ya nilipotoka, lakini ni alama ya ninapoenda. Na itakuwa inanikumbusha sana. Kwa sababu walionipa hii tuzo ni watu makini sana. Kwa hiyo nadhani itaniongezea mimi umakini sana hii tuzo kwenye muziki wangu. Yeah.
Sawa sawa. Huoni lakini kama inakuwa mzigo sasa, kwa sababu unakuwa ni kama vile umepewa mzigo mkubwa sana kuweza kulinda. Unaamini kwamba utaitunza hii crown kwa mwaka kesho pia tuweze kushuhudia TMA 2022?
Hicho ndo kitu ambacho nimesema. Nadhani umenifahamu sasa.
Yeah.
Yaani nina uhakika na inshallah tumuombe Mwenyezi Mungu. Kama ninavyosemaga mimi sipendagi kuweka 100%. Naweka tu chache za kwangu na mwachia Mungu ndo mpangaji. Lakini na imani ninao uwezo wa kuipambania. Uwezo ninao na uthubutu ninao na nitaweza kuipambania inshallah.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Katika kubadilisha unabadilisha vitu gani hasa ambacho tutarajie mashairi au maono yatapungua?
Nadhani kwenye muziki wangu kuna vitu ambavyo nitaviongeza zaidi pia.
Okay.
Ehe, kwenye uandishi, sana sana kwenye uandishi. Lakini kwenye beat na nini vinaweza vikawa viko vile vile, ila vina change midundo ile tofauti. Lazima ufanye muziki tofauti, huwezi kufanya ule ule. Lakini kwenye upande wa mashairi kidogo kuna vitu ambavyo nitaviongeza. Yeah.
Sawa sawa.
Nimeona kabisa kuna baadhi ya vitu ambavyo natakiwa niviongeze kwenye muziki wangu.
Sawa sawa. Juzi kati kwenye interview yako ulikiri wazi kutokuwa mtu wa kuweka maisha yako wazi sana ama kwenye mitandao, na sikuelewa vizuri point, lakini unaweza kutusaidia, hii imekusaidia kwa kiasi gani kutokuweka maisha yako private kwenye mitandao ya kijamii?
Hii imenisaidia kwa sababu mimi sasa hivi ukizungumzia Watanzania ama nje ya Watanzania, nje ya Tanzania na ndani ya Tanzania, asilimia kubwa ya watu ambao wanamfahamu haswa Snura wote. Maana Snura na maisha mawili. Nina maisha ya kazi yangu ya sanaa na nina maisha ya mke wa mtu, ni mama mwenye watoto wake. Kwa hiyo sasa Watanzania na nje ya Tanzania walio wengi wanamfahamu Snura mwanamuziki, Snura mwigizaji. Yule Snura sasa ambaye ni mke wa mtu, ni mama mwenye watoto wake, ni ngumu sana kufahamu kwa sababu huku kuna vitu vingi mimi sivileti kwenye mitandao kabisa. Na ni kitu ambacho mimi kwangu nasema kinanisaidia sana. Kwa sababu mimi nachotaka kuleta kwa mashabiki wangu ni ile kazi ambayo ilofanya wamjue Snura, ilofanya kuwe kuna Snura, ilofanya waburudike hiyo. Lakini sio kila kitu changu cha private nikiweke hadharani.
Okay, sasa hivi official wewe ni mke wa mtu. Tumeona hivi karibuni umefunga ndoa na mumeo Minu. Hongera sana kwenye hilo. Lakini
Yaani hongera ya ndoa unakuja kuitoa mwishoni. We hivi wewe una akili wewe?
No, kwa sababu hatuja
Tuanzie kwenye tuzo
Yaani wewe
tumeona tuanzie habari ya tuzo kwanza.
Tuzo kwanza.
Okay, na sisi tulitegemea pia Minu angekuwepo hapa.
nilitegemea hiyo pia ingekuwepo.
Kwa nini leo mke wa mtu uko peke yako na mumeo hayupo pia?
Natamani niliongelee lakini nitashindwa kulidadavua sana. Usitegemee kwamba utakuja kumuona mume wangu kanisindikiza, sio umekuja kuchukua tuzo ya mziki, si kitu gani cha mziki. Ikiwa tofauti na mziki utamuona. Ila vinavyohusu mziki utaona management yangu.
Ya, huo ni mpangilio ambao tumejiwekea.
Okay, neno moja kwa meneja, sogea kidogo kwenye kamera hapa tuweze kuzungumza na wewe. Okay, sawa. By the way, hongereni sana na tumeona mmefanya kazi kwa muda mrefu sana, takriban kama miaka 5 hivi nyuma kwa haraka haraka, kama 10 na kitu.
Asante sana, asante sana. 10 na ndio.
Yeah.
Okay, hongereni sana kwenye hilo. Tuambie hisia ya mafanikio kufanya kazi na mtoto wa kike ama mama kama hivi, na mmekuwa washikaji, mnafanya kazi pamoja na leo tumechukua tuzo hii.
Asante sana. Kikubwa ni kujituma kwanza kabisa, alafu pili kuheshimiana. Ushanifahamu eh? Heshima ni kitu kikubwa sana. Mimi namheshimu Snura na Snura ananiheshimu mimi. Ana mahusiano yake na mahusiano yangu. Mpaka leo anaingia kwenye ndoa, naona watoto wake, mtoto wake wa kwanza anazaliwa, wa pili anazaliwa, wa tatu anazaliwa, tuko wote pamoja. Hiyo inajenga undugu, bond. Mimi na Snura tuna bondi kubwa sana. Watoto wangu mimi likizo yote wako kwa Snura, wakirudi wa kwake wako kwangu. Kwa hiyo yani watoto sisi wazazi, yani sisi ni familia. Kwa hiyo hiyo ndo siri kubwa ya mimi na Snura. Yeah.
Sasa wasanii wengi wa kike wana tabia ya kuwalaumu watu ambao wanakuwa wanawashika mikono kuwafikisha sehemu fulani pia. Hili kwako unalizungumziaje ama utofauti wako wewe na wale ambao wanalalamikiwa pia ukoje?
Mimi tofauti wa mimi na Snura ni mkubwa sana. Unajua, kwanza kabisa kitu kikubwa ambacho watu wanapata changamoto ni kwenye swala zima la uaminifu.
Managers.
Uaminifu ndo chanzo cha watu wengi sana wanakuwa tatizo baina ya msanii na meneja wake, especially wale watoto wa kike na vitu kama hivyo. Lakini pia Snura ni msanii wa kike ambaye yuko tofauti na wasanii wengi sana. Nikikwambia hivyo nafikiri sidhani kama unanifahamu, namaanisha kwamba ni msanii ambaye huwezi kumuona mara zote kwenye mambo mengi tofauti tofauti. Ni mtu ambaye ana tabia zake, amelelewa vizuri na wazazi wake, ni mtu ambaye ana heshima zake. Kwa hiyo kuna vitu fulani hivi hana ambavyo wasanii wengi wanavyo. Ndio sababu kubwa ambayo unaona Snura yuko na mimi kwa muda mrefu na vitu kama hivi.
Kitu gani kimoja ambacho hukipendi kwake?
Ambacho sikipendi kwa Snura? Kiukweli Snura ni mtu ambaye siwezi kusema sikipendi, lakini ni kitu ambacho hata mimi mwenyewe kwangu kinanipa changamoto sana na kinanifanya niende mbele zaidi. Ni mtu ambaye yuko makini sana na kazi yake na hataki masiala wa mchezo kwenye kazi yake. Mimi ni manager kama bosi wake, lakini mwisho wa siku nikikosea ananiambia ukweli na yeye akikosea namwambia ukweli. Umeshanifahamu eh? Yeah, kwa hiyo ni watu ambao tunaishi kama ndugu, ndio sababu tunafanya mambo mengi zaidi.
Sawa, mwanzo tuliona kwamba HK ulikuwa umesimama kidogo kumsimamia Snura kazi zake, lakini this time tunaona tena mmerudi kufanya kazi.
Ndio. Yeah.
Tunataka tufahamu nini ambacho kimekurudisha tena kufanya kazi na Snura.
Ni kweli mwaka 2018 na 19, 18 na 19 Snura alifanya kazi peke yake kwa muda kama wa miaka 2 hivi. Baada ya hapo tukarudi kufanya tena kazi. Tunasimama, kuna muda unaachana na mwenzako kidogo mpate changamoto. Ujue kila mtu ajue umuhimu wa mwenzake. Kila mmoja kwa nafasi yake amejua umuhimu wa mwenzake. Mimi katika maisha yangu nimejua umuhimu wa Snura na Snura kwenye maisha yake amejua umuhimu wangu. That's why leo tuko pamoja na tunafanya tena kazi. Yeah.
Sasa Bana Snura, hongera sana na asante sana kwa time yenu, meneja, kila kitu.
Asante sana.
Tunashukuru.
Tudedicate tuzo labda maybe kwa dada yetu Shishi kwa namna moja ama nyingine.
I dedicate
Si mnaona lakini mashabiki wangu, wapenzi wangu, si mnaona kama hawa ndo wanachokonoaga mambo, si mnaona?
Tunamuonyesha kwamba uwezo wetu sio wa nchi hii yani.
Da. Hapana, siko kwa ajili ya kujivuna kwa wengine.
Okay.
Yeah.
Sawa.
Mimi namshukuru tu Mwenyezi Mungu. Haimaanishi kwamba eti mimi nimepata hivi mimi ni mbora sana kuliko wengine. Wote tuko bora. Lakini basi tu Mwenyezi Mungu anapanga, lazima mshinde awe mmoja, hatuwezi kuwa wawili. Kwa hiyo katika mmoja Mwenyezi Mungu anamchagua mmoja. Mimi nimechaguliwa tu, haimaanishi kwamba labda mimi ndo bora, wengine sio bora, mimi ndo naweza, wengine hawawezi. Sote tunafanya vizuri, sote tunaweza.
Swala la kolabo kati yake na Shishi, lini tutarajie? Na nyinyi wote ni wasanii na wasanii wa kike, vipi kuhusiana na swala la
Tatizo tunafanya mziki tofauti.
Sometimes tunamuona anaimba singeli. Nyimbo fulani za kukimbia kimbia mara moja moja.
Sijawahi kuona. Sijawahi kuona. Basi tutengenezeni, haina shida, mimi niko tayari. Mkiniita basi hili swala tuongee na manager.
Tuwatengenezea au meneja watengenezee?
Mimi niko tayari, hamna shida.
HK, unalizungumzia vipi hili?
Kolabo ya Shishi na Snura.
Mimi hamna shida.
Snura yuko tayari kufanya collab na msanii yoyote.